I'm the Messiah. I am Marvel Jesus. Don't just stand there, you ape. Give me a hand up. Nope, I'm actually okay. Thank you very much.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tunarudi tena katika ulimwengu wa MCU na tutakuwa na breakdown ya teaser hii ya Deadpool pamoja na Wolverine ambayo movie yake itatoka tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka huu, mwaka 2024. Na kwa ujumla sasa hii teaser ilikuwa na vitu vingi sana vya kuzungumzia, na hii movie inavyoonekana sasa ni mwendelezo wa story nzima ya Deadpool, ila kwa ujumla ni kama extension au mwendelezo wa Multiverse Saga. Na kwa sasa hatujui connection gani iliyopo kati ya Deadpool pamoja na Loki TV show, na vile vile connection gani iliyopo kati ya Wolverine, Deadpool pamoja na TVA. Ila kitu kimoja ambacho tunaweka nacho ni kwamba hii movie yetu ya Deadpool pamoja na Wolverine itatupa introduction au hinti ya vitu gani vya kutarajia katika movie yetu ya Avengers Secret Wars. Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, basi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ndani ya channel yetu changa hii ya Vibanda Umiza ili uweze kupata review za movie na TV show mbalimbali kutoka mbele. Na nitajaribu ku break down hii teaser kwa kuangalia frame moja kwenda frame nyingine.
Happy birthday to you. All right, okay. It's been a challenging few years, for sure, but I'm happy. That is because of each and every one of you. I'm the luckiest man alive.
Na sini ya kwanza kabisa tunakutana na Wade Wilson hapa aka Deadpool alikuwa na rafiki zake, na ni sini ambayo inavyoonekana Wade Wilson alikuwa akisherehekea siku yake ya kuzaliwa, na hii sasa ilikuwa ni reflection ya maisha halisi ya Wade Wilson kuanzia movie ya kwanza ya Deadpool kuelekea movie ya pili ya Deadpool. Kumbuka sasa katika movie ya kwanza tuligundua kitu kimoja kuwa Wade Wilson alikuwa na kansa, na kansa yake ilikuwa ni mbaya zaidi, ambayo ilikuwa ikishambulia ubongo, mapafu na sehemu mbalimbali za mwili wake. Na katika hii sini sasa tuliona karakta mbalimbali ambao tumewaona katika Deadpool ya kwanza na Deadpool ya pili.
Make a wish, buddy.
Na tunaona hapa pia anatoa wish kwa ajili ya siku ya kuzaliwa, ila anatamani sasa hii wish isiwe ndoto. Anatamani sasa hizi action ambazo tunaziona katika movie yetu ya Deadpool pamoja na Wolverine ziwe ni action za uhalisia na sio zile za ndoto. Nadhani kwa wale washikaji sasa ambao wana experience ya movie za fantasy wanaweza kunielewa vizuri. Yani sometimes unakuwa unaangalia movie kuanzia mwanzo hadi mwisho, ila mwisho wa movie unakuta mtu anaamka, kumbe action zote zile ambazo zilikuwa zinatokea zilikuwa zikitokea ndani ya ubongo wa mtu. Kwa unatamani sasa story nzima kuhusu X-Men pamoja na MCU, yani connection ya Deadpool, Wolverine na TVA iwe ni action halisia na vile vile iwe na mchango katika timeline ya ulimwengu wa MCU.
Wade Wilson?
Who's asking? Whoa, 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 whoa. Is that supposed to be scary? Pegging isn't new for me, friendo, but it is for Disney.
Na hisini sasa tunaona hapa Wade Wilson anakutana na Minutemen kutoka TVA, na wa TVA wanaamua kumkamata Wade Wilson aka Deadpool. Na hapa pia tulipata matusi hapa na pale. Kumbuka sasa movie yetu ya Deadpool pamoja na Wolverine itakuwa movie ambayo ni R-rated, yani ni movie kwa ajili ya watu wazima. Kwa hiyo sasa kama una mtoto wako kuanzia miaka 17 na kuendelea unaweza kuangalia naye, ila mtoto miaka 17 lazima aangalie na mzazi. Na hapa sasa Wade Wilson alitoa matusi fulani kuhusu pegging, na pegging sasa ni issue fulani hivi ambao wanawake wa ulimwengu wanakuwa wanachukua vitu fulani na kuvisokomeza kwa wanaume zao kule nyuma. Kwa hiyo sasa kama kukutana na mademu wa ulimwengu, especially mademu wa kutoka nchi za magharibi, kidogo mjanja mjanja, yani kujiweka katika limiti fulani hivi. Yani kama huna limiti mzee mzima, mambo yanakuwa sio mambo. Na hii ni michezo sasa ambayo Wade Wilson aka Deadpool alikuwa akipenda sana pamoja na mke wake, kama tulivyoona sasa katika movie ya kwanza kabisa Deadpool ambayo ilitoka mnamo mwaka 2016. Na pia tunaona hapa our Minutemen wanaamua kumchukua Wade Wilson aka Deadpool na kumuingiza moja kwa moja ndani ya TVA. Na ndani ya TVA sasa anakutana na mchizi mmoja hivi anaitwa Paradox. Na Paradox ni mmoja wa majaji ndani ya TVA. Ile inavyoonekana sasa hii department ambayo iko chini ya Paradox ni department ambayo hatujawahi kuiona. Na swali kubwa la kujiuliza sasa, je, hii TVA ambayo tunaiona hapa ndio TVA ile ile kama ambayo tumeiona ndani ya Loki TV show?
Kwa sababu sasa wakati wanaingia ndani ya TVA katika department tuliona picha hapa ambayo inafanana kabisa na Temporal Loom, na Temporal Loom sasa ni Temporal Loom ambayo tumeiona ndani ya TVA kipindi ambacho variant ya Kang the Conqueror aka He Who Remains alikuwa akitawala ndani ya TVA. Ila sasa mwishoni kabisa mwa TV show ya Loki season ya pili tuliona mtu ambaye anatawala sasa hivi TVA hakuwa mwingine, alikuwa ni Loki, na ile Temporal Loom nzima ilibadilika na kuwa umbo la mti. Kwa hiyo hatujui sasa hii movie yetu ya Deadpool pamoja na Wolverine ina take place kabla ya Loki kutawala TVA au maybe hii ni TVA nyingine. Ila kama tulivyoona sasa katika TV show ya Loki season ya pili, TVA siku zote huwa ni moja, ila mtu anaweza kusafiri kutoka muda fulani ndani ya TVA kwenda muda mwingine ndani ya TVA, yani from past kwenda future au kubaki present. Kwa hiyo tusubiri tuone sasa MCU watatupa story gani.
Mr. Wilson, you appear to have soiled yourself while unconscious.
I wasn't unconscious. Who are you? Why am I here?
Walk with me.
Na scene ambayo tunaona hapa sasa kati ya Paradox pamoja na Deadpool ilikuwa tofauti kidogo na ile scene ambayo tumeiona katika Loki season ya kwanza kati ya Mobius pamoja na Loki. Yani Loki season ya kwanza sasa Loki alikamatwa na Mobius chini ya TVA. Ile inavyoonekana hapa sasa katika movie yetu ya Deadpool pamoja na Wolverine, Wade Wilson aka Deadpool yuko hapa kwa ajili ya kufanyiwa usaili na Paradox chini ya TVA.
You are special. This is your chance to be a hero among heroes.
I smell what you're stepping in, Sensei. Your little cinematic universe is about to change forever.
Na katika hii scene tunaona hapa bila shaka Paradox aliamua kumfanyia usaili Wade Wilson aka Deadpool na kumwambia kwamba kamchagua yeye ili aweze kuwa shujaa. Na tunaona hapa alimuonyesha skrini ya mashujaa mbalimbali ndani ya ulimwengu wa MCU. Na mashujaa wengi ambao tumewaona hapa sasa walikuwa ni mashujaa sita wale maarufu, yani kuanzia Hulk, Iron Man bila kumsahau Captain America. Na cha kuongezea, kama tunavyofahamu sasa story nzima ya movie ya Avengers Secret Wars ni kwamba kuna mtu ambaye alikuwa kuchukua mashujaa mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali na kuwaingiza ndani ya Battle kwa ajili ya kupambana. Na tunaona hapa sasa Paradox kupitia TVA aliamua kumchagua Wade Wilson aka Deadpool. Na swali kubwa la kujiuliza sasa, je, Paradox ndiye adui ndani ya movie yetu? Na hadi sasa hatufahamu sasa, kwa sababu Marvel wana tabia za kubadilika badilika, kwa hatujui adui mkuu katika movie yetu ya Deadpool pamoja na Wolverine atakuwa nani. Nakumbuka pia hii movie yetu inajaribu kuunganisha ulimwengu wa X-Men pamoja na MCU, na kuna scene hapa kwa mbali tunaona kama mgongo au kichwa cha Professor X. Ile inavyosemekana sasa huyu sio Professor X bali atakuwa ni pacha wa Professor X ambaye ndani ya ulimwengu wa X-Men anaitwa Cassandra Nova. Na inasemekana sasa huyu Cassandra Nova alikuwa ni pacha Professor X ambaye alipotea kupitia prosesi moja vya kibiolojia inayoitwa Vanishing Twin Syndrome. Yani sometimes sasa mkeo au mpenzi wako anakuwa na ujauzito na mkipiga skrini mle ndani mnakuta watoto mapacha, ila kwa bahati mbaya sasa mtoto anazaliwa anakuwa ni mtoto mmoja, yani yule mtoto mmoja anakuwa amemla pacha mwenzake. Na hii ndio situation iliyotokea wakati Professor X pamoja na Cassandra Nova walipokuwa ndani ya tumbo ya mama yao. Yani Professor X alikuwa ni pacha mwenye nguvu ambaye alimla pacha mwingine huyu ambaye ndio Cassandra Nova, ila kwa bahati nzuri sasa ile conscious au akili ya Cassandra Nova iliendelea kuishi ndani ya mwili wa Professor X, ila sasa kupitia uongo wa hapa na pale ndani ya science fiction, Cassandra Nova alifanikiwa kuchukua akili yake hii au conscious yake na kuihamishia ndani ya mwili mwingine. Ila hatujui sasa MCU au Marvel watatumia story gani, ila jua tu Cassandra Nova ni pacha wa Professor X. Yani Professor X sasa yupo katika upande wa mwanga na Cassandra Nova yuko upande wa giza. Kwa hiyo hadi sasa ni tumempata mtu wa pili ambaye pia anaweza kuwa adui mkuu katika movie yetu hii ya Deadpool pamoja na Wolverine. Kwa kwanza ni Paradox na wa pili ndio huyu Cassandra Nova. Na pia kuna scene hapa tunamwona Wolverine alikuwa amevaa suti nyeupe, na bila shaka sasa hii ni karakta fulani hivi ya Wolverine inayoitwa The Patch, kwa sababu muda mwingi sasa anakuwa anavaa suti nyeupe na vile vile anavaa kiraka cha kuzuia jicho kama cover fulani hivi akiwa undercover. Na bila shaka inavyoonekana sasa Paradox chini ya TVA Walikuwa wamemtuma Wade Wilson aka Deadpool kwa ajili ya kumsaka Wolverine. Na kwa utabiri wetu sasa, Wolverine pamoja na Deadpool watakuja kuwa marafiki. Kwa inamaanisha sasa kama Wolverine na Deadpool watakuwa marafiki, basi kuna uwezekano mkubwa Deadpool ataenda against au atapambana na Paradox pamoja na TVA. Na hii sasa ndio inakuja katika prediction yetu kuwa kuna uwezekano mkubwa Paradox akawa ni mmoja wa maadui wetu au adui mkuu ndani ya hii movie yetu ya Deadpool pamoja na Wolverine.
I'm the Messiah. I am Marvel Jesus.
Na pia kuna scene hapa ambayo tunamuona Wade Wilson alikuwa akijitapa kwa yeye ni Messiah na vile vile ni Marvel Jesus. Kwa hiyo ni kweli sasa, ingawa Paradox aliamua kumchukua Wade Wilson ki Deadpool na kumuingiza ndani ya MCU ili aweze kuwa shujaa ndani ya MCU, ila vile vile pia mashabiki wengi wa MCU wanategemea kitu kimoja, kuwa kuna uwezekano mkubwa hii movie ya Deadpool itafufua matumaini au makali ya ulimwengu wa MCU. Kwa hiyo sasa Wade Wilson aka Deadpool ni kama Marvel Jesus, yani yuko hapa kujitoa damu msalabani kwa ajili ya kufufua au kuipa matumaini makali ya MCU. Na swali kubwa kabisa la kujiuliza, je, ni kweli hii movie ya Deadpool itafufua makali ya ulimwengu wa MCU? Na majibu ya maswali tukutane Julai 26. Na kuna scene hapa tunamwona Wade Wilson aka Deadpool akipigana sehemu fulani hivi ambapo bila shaka sehemu ni The Void. Na The Void tuliona vizuri katika Loki season ya kwanza pamoja na Loki season ya pili. Na kwa nyuma kabisa tuliona bango hili la 20th Century Fox Studio. Kumbuka sasa ulimwengu mzima wa X-Men ulikuwa ukimilikiwa na hii studio, ile kwa sasa uko chini ya Disney Studio. Na hii pia inaweza kuwa matani fulani hivi, yani Deadpool pamoja na X-Men wengine walikuwa wakiishi ndani ya ulimwengu wa Fox Studio, ila baada ya Fox Studio kuwa prundi na kuingia ndani ya Void, basi X-Men wote wakahama kutoka ulimwengu wa Fox Studio na kuingia katika ulimwengu wa Disney Studio ambao ndio MCU. Na pia ndani ya Void sasa bila shaka tulikutana na Alioth, na Alioth tulimuona vizuri kabisa katika ulimwengu wa TV show ya Loki, yani kuanzia season ya kwanza hadi season ya pili. Na swali jingine la kujiuliza sasa, je, mtoto wetu mzuri Ravonna Renslayer yuko wapi? Au tunaweza kupata nafasi ya kumuona Ravonna Renslayer? Na pia kuna character ambayo tumeiona inafanana sana na Dr. Von Doom, na hatujui sasa kama character ndio Victor Von Doom au vipi, ila tunafahamu kwamba story nzima ya Secret Wars kuna possibility kubwa ya kumuona Dr. Doom, na bila shaka sasa hii character ilikuwa ndani ya Void au vile vile pia inaweza kuwa ndani ya Battle World. Na hivi vitu tutavijua vizuri kabisa movie yetu ikitoka hapo Julai 26. Na pia kuna scene hapa tulifanikiwa kumuona Pyro, na Pyro ni moja ya karakta fulani hivi ndani ya ulimwengu wa X-Men ambaye alikuwa na uwezo wa kutumia moto na kuamplify kuwa kama bomu. Na ukitaka kumfahamu vizuri Pyro, basi lazima ucheki movie ya kwanza kabisa ya X-Men ambayo ilitoka mnamo mwaka 2000, na vile vile movie ya X-Men 2 iliyotoka mnamo mwaka 2003, bila kusahau movie ya X-Men 3 aka X-Men The Last Stand ambayo ilitoka mnamo mwaka 2006.
All those dangerous mutants you hear about on the news? I'm the worst one.
Ila hadi sasa hatujui Pyro ana nafasi gani ndani ya movie yetu. Je, anafanya kazi chini ya huyu mchizi ambaye anafanana sana na Dr. Von Doom? Majibu ya maswali tutapata Julai 26. Na pia tumeona sini nyingi sana ambazo Deadpool alikuwa akipigana na Minutemen ya kutoka ndani ya TVA. Kwa inamaanisha kitu kimoja sasa, kama Deadpool alikuwa akipigana na Minutemen kutoka TVA, basi kuna uwezekano mkubwa Paradox akawa ni adui wa Deadpool ndani ya movie yetu. Na sini ya mwisho kabisa tunafanikiwa kumwona Wolverine hapa akipigana na Deadpool aka Wade Wilson. Na kwa pembeni hapa tunaona kuna comics fulani hivi ambayo imeandikwa Secret Wars. Kwa hiyo inamaanisha kitu kimoja sasa, hii movie yetu ya Deadpool pamoja na Wolverine itakuwa ni hint au ita introduce ulimwengu wa Secret Wars, na kuna uwezekano mkubwa pia wa mpambano kati ya Wolverine pamoja na Deadpool ukawa umetokea ndani ya Battle World.
Ila vyote hivi ambavyo tumeviona hapa katika teaser yetu ni mitazamo yetu sisi mashabiki wa MCU. Ila kama mnavyofahamu sasa, MCU siku zote huwa ni MCU, inaona jambo lao ambao wamelitengeneza. Ila tusubiri tu kuanzia mwezi wa 5 hadi mwezi wa 6 tutakapopata trailer za ziada. Na kwa ujumla hii teaser ilikuwa iko vizuri, na kwa review zinazofuata ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza, stay tuned.